Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mchungaji mwandamizi wa kanisa la Valley of Life Ministry International ambayo linapatikana Kigamboni, Kibugumo, Mzambarauni stendi. Napenda nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha uponyaji, kufunguliwa na marejesho katika ndoa. Mimi ni mwalimu, ni kocha na ni mshauri vile vile wa ndoa na familia. Tarajia siku ya leo Mungu kukutana pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Napenda utambue ya kwamba mpango na makusudi ya Mungu kuhusiana na ndoa ni mafanikio. Mungu anataka ndoa iwe na mafanikio. Tunapozungumzia mafanikio katika ndoa, tunazungumzia kwamba yale matarajio ambayo unatarajia kuona katika ndoa kama upendo, kama furaha, kama amani, kama kusonga mbele, uzao na mambo mengine yote yale ambayo yanahusiana na ndoa yanaonekana. Ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliitengeneza pale katika bustani ya Eden, aliweka vile vile mpango wake au makusudi yake kwa nini ametengeneza hiyo ndoa. Biblia inasema kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 18, ambayo inatuonyesha makusudi na mapenzi ya Mungu kuhusiana na ndoa. Anasema, si vyema mwanamume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vyema mwanaume awe peke yake. Si vyema farakano katika ndoa. Si vyema misuguano katika ndoa. Si vyema taraka. Si vyema kukosana. Kwa hiyo ndoa imetengenezwa kwa ajili ya wema. Chochote kile ambacho si chema katika maisha yako, naona Mungu akikiondoa katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu vile vile alipotengeneza ndoa, Mungu aliweka taratibu. Mungu aliweka kanuni, taratibu ambazo zinaweza zikaleta amani, zikaleta furaha, zikaleta upendo, zikaleta mafanikio, zikaleta uzuri wowote ule ambao unatarajia kuona katika ndoa. Najuaje ya kwamba ni kanuni ndizo ambazo zinaweza kusababisha ndoa yako iweze kufanikiwa? Ndoa njema haidondoki kutoka mbinguni kama vile maembe inavyodondoka kutoka kwenye mti. Ndoa njema huwa haiji kwa bahati mbaya. Ndoa yako ikileta mafanikio kwa bahati mbaya, ni bahati mbaya itasababisha mafanikio hayo yaweze kuondoka. Kama ni watu ambao ndio wamesababisha wewe ndoa yako iweze kuwa na amani, iweze kuwa na furaha na upendo, ni watu wataiondoa. Nataka ujue ya kwamba ili uweze kufanikiwa katika ndoa unao wajibu. Unao wajibu wa kugundua ni kanuni zipi ambazo unaweza ukazigundua, ukazifanyia kazi na zikaleta mafanikio katika ndoa yako. Tunaona kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kulikuwa na ndoa katika Kana ya Galilaya na Yesu Kristo alikaribishwa katika hiyo ndoa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kilitokea katika ile ndoa. Katikati ya sherehe, ule mvinyo ukawa umefanya nini? Umekoma. Inawezekana ya kwamba ndoa yako imekuwa ikipitia furaha, amani na upendo, lakini sasa hivi ule mvinyo wa amani umekoma, mvinyo wa furaha umekoma, mvinyo wa upendo umekoma. Siku ya leo kupitia kipindi hiki, Mungu anakwenda kukupa ufunguo ambao utarejesha hiyo amani, itarejesha hiyo furaha, itarejesha hiyo upendo katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu gani ambacho kilitokea ule mvinyo katika ile Kana ya Galilaya, katika ile harusi ulivyokoma? Mama wa Yesu Kristo akawaambia wanaharusi ya kwamba lolote lile Bwana Yesu awaambialo lifanyeni. Lolote lile Bwana Yesu awaambialo lifanyeni. Na Bwana Yesu akawaambia, chukueni maji, wekeni kwenye mabalasi, alafu tweka wapatie waalikwa, watu walio katika hii harusi. Walipotii yale masharti, walivyotendea kazi ile kanuni, ya lile neno ambalo alipatiwa, yale maji yaligeuka kuwa mvinyo. Naona kupitia kanuni ambayo ninakwenda kukupatia neno la Mungu, kila aina ya maji ya matatizo, maji ya shida, maji ya misuguano katika ndoa yako, Mungu kwa neno hili anakwenda kugeuza mvinyo wa upendo, mvinyo wa furaha, mvinyo wa amani na mafanikio katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Tarajia kwa kanuni hii ambayo nakwenda kukupa ndoa yako kuwa na mgeuko katika jina la Yesu. Leo hii nataka nitoe kanuni moja ya mafanikio ya ndoa kutoka kwenye kitabu cha Waefeso la 5 na mstari wa 22. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 22. Biblia inasema kwamba enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo, maana Kristo ndio kichwa cha kanisa. Enyi wake watiini waume zenu kama vile kumtii Kristo. Ukitaka kuwa na mafanikio katika ndoa kama mwanamke, utii ndio ufunguo mkuu. Utii ndio ufunguo mkuu. Yesu Kristo alikuja kuliponya kanisa. Yesu Kristo alikuja kulihudumia kanisa. Yesu Kristo kupitia upendo alikuja kuligeuza kanisa. Sasa Biblia inatuambia kwamba tunapowanyenyekea waume zetu, tunapowatii waume zetu, tunasababisha waume zetu wakapate kutupenda, wakapate kutuhudumia, wakapate kujitoa kwa ajili yetu. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie aweze kuokolewa, kila amwaminie asipotee. Upendo wa Yesu Kristo unaokoa. Kwa mume wako anapokupenda atakujali. Mume wako anapokupenda atakuhudumia. Lakini upendo kutoka kwa mume huvutiwa na utii. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna mama mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, nina shida. Nikamwambia, shida gani mama? Akasema, shida nilionayo mchungaji, ninaomba nikuombee ili Mungu aweze kukusaidia ili uweze kunisaidia. Ninataka nikuombee ili Mungu aweze kukusaidia mchungaji, ili uweze kunisaidia. Kwa nini alisema namna hiyo? Ni kwa sababu ile tatizo kwake lilikuwa ni gumu, lilikuwa ni mzigo. Alikwenda kwa watu wengi, alikwenda kwa wazazi, alikwenda kwa ndugu jamaa na marafiki, alikwenda hata kwa wachungaji mbalimbali, lakini lile tatizo halikuweza kuondoka. Alikuwa na tatizo la ndoa ambalo lilikuwa tatizo sugu. Kama matatizo ni nini? Yule mama akaanza kulia, alikuwa amejifunika kanga, baadaye akawa ametoa ile kanga, akawa naona mkono huu. Kaambia, nauona mama. Unaona kitu gani? Naona, kaambia, naona mkono wako umekatwa. Yaani mkono wake ulikuwa ni kigosho. Akaniambia, mchungaji, huu mkono umeleta matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Nikamwambia, mama, una maana gani huu mkono ambao ni kigosho, mkono ambao umekatwa, umeleta matatizo kwenye ndoa yako? Akaniambia, mchungaji, ngoja nikupe historia yangu, historia ya ndoa yangu. Sema ndoa yangu ilikuwa ni ndoa ambayo ilikuwa ni tamu sana. Ilikuwa ni ndoa ambayo ilikuwa ni nzuri. Ilikuwa ni ndoa ambayo imejaa furaha, ndoa ambayo imejaa upendo. Siku moja mimi na mume wangu na watoto tulikuwa tukisafiri. Tulivyokuwa tukisafiri kwenye gari letu tukapata ajali. Tulipopata ajali, gari likapinduka. Lilipopinduka, katika watu wote katika familia, mimi peke yangu ndio nilipata madhara makubwa. By the time watu wakuja kutuokoa, wakaja kugundua kama mkono umefanya nini, umekatika.
Anasema baada ya mkono wangu kukatika, mambo hayakuwa tena kama yalivyo katika ndoa yangu. Anasema nilikuwa nikifanya kazi hapo zamani na nilikuwa nikileta mimi na mke wangu na mume wangu tulikuwa tukisaidiana katika kutunza familia. Akaniambia, mchungaji, lakini kwa kuwa sasa siwezi kwenda kazini na mkono wangu umekuwa ni kigosho, mume wangu amebadilika. Mume wangu siku hizi ndani ni faraka, ndani ni kutokuelewana. Sasa hivi hanipendi, hanihudumii kama hapo mwanzo, kila siku ni ugomvi. Imefikia hatua hata katika kulala mume wangu sasa hivi ananitega mgongo. Imefikia hatua hata kipindi kingine mume wangu hukimbia, anataka kulala chini. Ambaye mchungaji, hii ndio hali yangu. Nimekwenda sehemu nyingi sana, sikuweza kupata suluhu. Alipomaliza kunisimulia nikacheka sana. Nikamwambia, shida yako mwanangu ni ndogo. Je, uko tayari kuweza kupokea suluhu ya shida ulionayo? Akaniambia niko tayari. Lakini akashangaa, mbona nacheka sana? Yeye anakuja nalia na mimi nacheka. Nikamwambia, sikiliza mama, ngoja nikwambie. Cha kwanza inabidi umshukuru sana huyo mmeo. Nikamwambia huyo mama, je, mme wako baada ya wewe kupata hii changamoto na kuwa na matatizo haya katika ndoa saa hizi amekuacha akatoka kwenye ndoa? Akasema hapana. Je, amesema kwamba nakupa talaka? Akasema hapana. Nikamwambia ngoja nikwambie sasa tatizo, mzizi wa fitina wa ndoa yako ni nini? Nikamwambia shetani wa ndoa yako si mkono kama unavyodhani wewe, na tatizo la ndoa yako si mme wako. Nikamwambia, je, uko tayari nikwambia tatizo ni nini? Akasema niko tayari. Nikamwambia mimi, na mimi nikamwambia, na mimi namuomba Mungu vile vile aweze kunisaidia ili nitakapokupa hilo tatizo uweze kulipokea. Uweze kulipokea. Akasema mchungaji, niko tayari kujua tatizo ni nini. Nikamwambia shetani wa ndoa yako sio kigosho cha mkono wako. Shetani wa ndoa yako, moyo wako ni kigosho. Moyo wako umekatika. Siku ambayo ulipata ajali, mkono wako ukakatika, akilini mwako ukaona ya kwamba sasa kwa kuwa mimi mkono umekatika, urembo wangu umeondoka, kuvutia kwangu kumeondoka. Kwa hiyo mume wangu hawezi akaniona kama alivyokuwa akiniona mwanzoni. Sasa hivi anaona ni mke ambaye ana kigosho, ni mke ambaye sio mkamilifu. Kwa hiyo wewe unapohusiana na mume wako, unahusiana na mume wako tokana na mkono. Labda mume wako akiwa anakurekebisha kwenye kitu fulani, anarekebisha sababu ya nini? Ya mkono. Mume wako labda akiwa anataka kukuambia kitu fulani au mko katika mazungumzo ambayo kidogo yana sintofahamu, wewe unaona mume wangu anafanya hiki sababu ya mkono. Mume wako akiwa amekasirika, ndio amekasirika sababu ya mkono. Mume wako labda akiwa amechelewa kurudi nyumbani, amechelewa sababu ya mkono. Kwa hiyo chochote mume wako anachokifanya, wewe unaona kwamba sababu ya nini? Ya mkono. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba moyo wako una kigosho, moyo wako umekatika, moyo wako hauko sawa. Na ndio maana sasa, kutokana na jinsi ambavyo unahusiana mume wako, kutokana na mtazamo huu mpya, ndoa yako imekuwa na matatizo. Mume wako angekuwa ni mbaya, angekuwa ameshakukimbia. Mama, ninakupa suluhu. Ninakupa nini? Suluhu. Nenda nyumbani kamuombe mmeo msamaha. Mwambie mume wangu, leo hii nimegundua ya kwamba katika ndoa hii mimi ndio mwenye tatizo. Tatizo sio wewe. Baada ya mimi kuwa nimepata hii ajali, nimekuwa na mtazamo ya kwamba kila kitu ambacho tunakuwa tunahusiana nacho hapa nyumbani katika mahusiano yetu tunachokifanya au tukiwa tuna hitilafu yoyote ile, ni kwamba wewe unafanya hivyo kwa sababu ya nini? Ya mkono.
Lakini nimetambua ya kwamba wewe ni mume mzuri. Kwanza hujaniacha. Pili, umekuwa pamoja nami. Tatu, umekuwa ukinijali siku zote hizi. Kwa mume wangu ninakushukuru na ninaomba unisamehe. Kuanzia leo nitabadilika. Yule mama nikaona ametulia. Namshukuru Mungu akakubaliana na hilo wazo. Akaenda. Baada ya kipindi kama mwezi hivi, siku moja naona kuna mama mmoja amekuja akagonga hodi katika ofisi yangu. Fungua, naona mama mmoja amekuja na furaha anacheka. Mimi nishamsahau. Unanikumbuka? Ah, kama mama sikumbuki. Akafungua, kitenge. Ah, wewe mama, mama Kigosho. Sasa ndio mimi mama Kigosho. Niambie, sasa mchungaji, namshukuru Mungu kwa sasa ndoa yangu imebadilika. Kwa sasa ndoa yangu ni tamu. Kwa sasa ndoa yangu ina furaha. Mimi na mume wangu kicheko kimerudi. Mchungaji, nakushukuru kwa ajili ya ushauri. Kitu gani ambacho kiliokoa ndoa yule mama? Kilichokoa ndoa yule mama ni utii, ni unyenyekevu. Aliporudi nyumbani alibadilika, akaanza kuhusiana na mume wake kwa kumnyenyekea, kwa kumtii na kumheshimu. Sikiliza, utii ni shingo, mke ni shingo, mume ni kichwa. Kama vile kichwa hakiwezi kutembea pasipo shingo, utii ndio unaofanya shingo iweze kufanya nini? Kufanya kichwa kitembee. Shingo ikiwa imekakamaa, ikiwa haina utii, ukijaribu kusukuma hii kichwa, shingo itafanya nini? Itavunjika. Unapokuwa na utii, unaweza kumgeuza mume wako vile utakavyo. Utii unaweza kumfanya mume wako akafanya chochote kile ambacho unakitaka. Namwomba Mungu aweze kuleta marejesho katika ndoa yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Natabiri kila changamoto katika maisha yako inakwenda kuvunjika kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Nenda achilia utii kwa mume wako na utaona mabadiliko. Wanaume, pende mke wako, utaona mabadiliko. Kwa neno hili tarajia mabadiliko katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya shuhuda, usisite kuwasiliana pamoja nasi kupitia namba hii ambayo itakuwa inatembea kwenye skrini 0785 675 676. Vile vile kwa ajili ya kuabudu pamoja nasi, kanisa letu linapatikana Kibugumo, Mzambarauni stendi, Kigamboni. Ibada zetu ni siku ya Jumatano, ibada ya mafundisho neno la Mungu na maombezi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 1:30. Na siku ya Ijumaa tuna ibada ya uponyaji na kufunguliwa kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30. Na vile vile tuna ibada Jumapili saa 1 mpaka saa 2:45 ni ibada ya Kizungu, na vile vile tuna ibada ya Kiswahili kuanzia saa 3 mpaka saa 5:45. Njoo na Mungu akubariki katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen.